Alexander TV for professional update.
Ndo nikaona nifanyaje, nianze sasa. Ndo nikaanza batata bale mwilongo tungwelele ngolo chose cha ese na baule mwilongo bashi olo na batata mtosale chelo helo tobele twai.
Oh yeah. Yo.
Yani hii ngoma wenyewe ukisikia unasema Bana lazima umeona eh?
Ukisikiliza melody tu lazima ukubali.
Ni kweli kwamba hichi kitu tumekisahau. Kwa hiyo nikaanza kukumbusha hilo swala. Mashabiki walivyoona wakasema hapo hapo
Kuna ladha.
Umeona eh? Wakahama. Kwa hiyo nipo kwa ajili pia kuwafundisha watu kwamba tusisahau tamaduni zetu, tusisahau mila na desturi zetu.
Okay.
Na washauria wadogo zangu ambao wamezama kwenye mziki, maana siku hizi wasanii ni wengi kuzidi mashabiki. Yani kaka yako akienda Ulaya au tumi na bilaki bibele wabansani. Hivyo vipo. Kwa hiyo kuwa usanii au kuwa msanii au kuanza kuwa kioo cha jamii, kuanza kuimba si vibaya, ni vizuri, ila nawashauri wadogo zangu kwamba tuangalie mziki gani ambao tunaambia jamii yetu. Leo tunaimba na madada zetu tena wanaanza kupigwa mamimba. Why?
Yaani hicho kitu hicho.
Why? Eh?
Wasanii.
Umwenda yana yabe ni yamse omweyo kimba nayo umusake wabu kimba nayo mchemi. Why? Tumuwike cha Wale wazee wetu wanatuona vipi? Wanatuchukuliaje? Kwa hiyo situsi mtu, lakini nawaambia kwamba tujaribu kufundisha watu kama sisi vioo vya jamii, kama sisi wasanii ambao tumeteuliwa na mababu zetu. Hapana ni watu wateuliwa na Mungu nozo.
Sio kukurupuka.
Sio kukurupuka. Tumeteuliwa na Mungu pamoja na mababu. Tuambie watu kipaji tulicho nacho, yani tuoneshe watu vipaji tulivyo navyo. Sio kutusi, sio kuimba ujinga, bali tupo kwa ajili ya kuwafundisha ndugu zetu mila na desturi zetu. Tunawafundisha ni kipi ambacho tunatakiwa tukifanye sisi kama sisi. Sawa ndugu zetu? Chimbuko ya mtu inaanzaga kwao. Kwao na mtu. Ndio maana mimi mara nyingi sikosagi kurudia Kongo. Hata na bobo Kenya, lakini kwanza narudi tena. Yes. Kwa hiyo sikatai mtu hata akikaa kubokeni sio vibaya, lakini pia unafundisha nini kule? Usifuate mila za wale wageni uliowafuata. Fuata mila zako. Na ndio maana mimi nimeanza mziki wangu wa nini? Wa asili. Si tu si mtu, lakini nakumbusha watu mababu, nakumbusha watu kwamba tuna Mungu tofauti na Mungu wetu aliye juu. Tuna Mungu mwingine ambayo sisi tunakuaga naye muda mrefu, abe chapungu ama lungu, tunakuaga naye kila mara. Kwa hiyo tusifanye mziki ambao utakaa mziki wa matusi, mziki wa ambao ueleweki, jamii hawatuelewi tena. Wa mama zetu washi Mungu atabuli be alwembo lwa mtu sanga ala beni etanyalolo. Sio sawa msanii, usikubali ngoma yako waseme etanyalolo. Usifanyage hivyo siku moja. Fanya kitu ili alo. Mtu na familia wanausikiliza. Baba, mwelekazi, mtoto wanasikiliza ngoma yako, kila mmoja anabarikiwa na ngoma yako. Kila mtu anasikia anabarikiwa, lakini mtu wa Mungu ni sacha bwana. Yo mukimba itabimwelewe.
Alexander TV for professional update.